Nilikuwa dada mkuu wako shuleni.
Mkuu.
Ndiyo, umenisahau?
Ah. Eliza wa Kipunguni.
Ndiyo. Ndiyo.
God have mercy upon us.
Vipi hapo?
Nimenasa mzee.
Unajua umenasa. Wewe uko unafaulu faulu wewe, mambo ya shule shule. Mambo ya ulikuwa mtu mwenyewe ulikuwa si ndio ulikuwa unasoma darasa lako mwenyewe mimi niko zangu E kule unaanza kunicheka. Oh, kuna akili wewe. Mahesabu madogo yanakushinda. Sasa wewe unafaulu shule unafeli kwenye uchawi kweli? Elimu yako imeenda na vipi baba?
Wewe ninasua kwanza tutaongea vizuri.
Ila kwa sharti moja. Na kuna sua hapa. Tunaenda geto. Sasa na uzuri ndio nimetoka kutumia dozi yangu nzuri kabisa inaitwa Uwazi Hebo, kiboko ya kibamia. Yaani nimeimalizia kabisa hii. Yaani kwa leo hii niko fit kamili gani. Na uzuri hapa nimetoka huko gombana na mke wangu, mke wangu kanigombeza kichizi huko. Oh, mimi sijui na nini na nini. Nikapata nikakuaminisha kanikatalia. Kapata mtu mwingine. Kwa hiyo wewe ndio unaenda kuwa fungua dimba.
Sawa, wewe nigandulua kila kitu kitakaa sawa.
Na
Nitoe tu hapa.
ah, Eliza.
Hamna shida yoyote.
Mbona uko mwepesi Eliza? Eliza wewe shuleni uko mgumu wewe.
Wewe nigandulua tutaongea yote, wewe nitoe hapa.
Sawa. Haya.
Ha?
Sasa hapo. Sasa ila huko. Kona nakuita geto nakwambia nishamaliza masuala ya Uwazi Hebo. Mwe. Nita uchawi wako wa shule.
Sasa imekuwaje tena umenirudisha hapa jamani Black?
Nimekwaje tena narudisha hapo makubaliano yetu yakoje? Hivi unajifanya mshirikina wewe? Mpaka kuganda wewe ujiulizi mpaka umeganda gani? Yaani mimi mshirikina wangu mimi sio waungo. Sio kwenye paka paka masizi. Kwanza tangu lini mchawi akaitwa Eliza? Uche wako mdogo umejifunza afidi. Mimi mwenzako mshirikina kabisa. Mimi mshirikina basi tu. Huo ni jina langu. Hilo jina la Black si la utani tu. Wewe mimi jina langu naitwa Nyambisi Msegule.
Kaka. He?
Wewe.
Black. Mi Eliza.
Nyauni.
Kaka. Mi Eliza nilikuwa dada mkuu wako shuleni.